Moregas English Medium School iliyopo Nyeroma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Kwa jina mimi naitwa Junior Lameck Okambo Airo, ndio nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Rorya. Weekend iliyopita tarehe 23 vijana wa Rorya na wajumbe wote walinipa kura ya ndio. Sasa wiki moja imeshapita na tumeshaanza kufanya kazi. Sasa hivi nimekuja na niliwapromise wajumbe kwamba hawakuwa na jezi na hawakuwa na uniform za chama. Sasa hivi nimetembea katika karibia kata 27, nimemaliza kata 24. Zimebaki kata tatu. Tumeenda tumesambasha, tumewapelekea hizi jezi na uniform za UVCCM Rorya. Kuna changamoto zingine ambazo mimi na viongozi mbalimbali, sana sana mwenyekiti wa kata, tumeamua kwamba lazima tuende tuanze kuzifuatilia hizi shida. Shida kama kadi za CCM, shida kama ofisi za UVCCM na mijengo, na pia shida moja kubwa ni kuanzisha bonanza la michezo. Kuna watu wengi hapa kwenye hii wilaya wanapenda sana football. Mpira ni kipenzi cha vijana wengi hapa sana. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda mbele, tutaenda tunanunua uniform za jezi, alafu pia tutaanzisha ligi yetu moja ambayo inaitwa UVCCM Rorya Ligi ya mipira. Changamoto zingine ambazo tutaenda kuzitafutia solution ni kwenye ajira, moja ambayo ni kubwa, na nyingine ni healthcare. Kama kiongozi, kama leader, kama chairman wa UVCCM wilaya ya Rorya, nitakuwa na cooperation kubwa na mkuu wa wilaya na viongozi mbalimbali kwenye kata ili tuhakikishe the next 5 years hivi vitu vyote kwenye milengo yetu tuwe tumekamilisha. Kitu kimoja ambacho mimi nimezunguka na nimeongea na vijana wengi sana sana wale wenyekiti wa kata ni uaminifu. Kwa sababu shida ya uaminifu inakujaga, yani hata pale kiongozi au hata kama mkuu wa wilaya, hata kama mwenyekiti wa vijana akiwa na viongozi wake, sana sana mimi baraza langu bado sijateua watu, bado sina hata hamasa, umeona, mtu kwa hamasisha vitu. Na hii ni process ambayo lazima nichukue muda, kwa sababu kwa hii wiki ambayo tayari nimeshaona kwamba nini, trust inakuwa ni issue moja kubwa. Kwa hiyo tunataka sasa hivi tumeamua na vikao tumeshafanya, tunajenga ushirikiano na tunajenga transparency katika vijana wote. Kila kitu ambacho kinakuwa donated, wote tunakuwa tunajulishana, kama ni through WhatsApp group, kama sijui ni nini. Kwa hiyo kama mtu yupo responsible, kama vitu havijaonekana sijui nini, wote tuna hold responsible. Mimi mwenyewe kama watu wananijua ni mwanasheria. Kwa hiyo kama tunaenda tumeamua wote, tumekaa kwenye kikao tukasema huyu mtu ametukosea au nini, hizi fedha hazijafika kwa vijana, tutaamua kama wote kwamba nini, tunaanza legal proceedings. Mimi kitu kizuri, vijana wananijua na wananielewa sana. Kwa sababu mzee Lameck Airo, mimi ndio Junior Lameck Airo. Mzee Lameck Airo mwenyewe alikuwa mbunge wa hapa Rorya. Na vijana nimekaa nao na nimewaeleza vizuri na wanajua kwamba mimi siwezi nikawaangusha, kwa sababu mimi nikiwaangusha wenyewe sijaribu mimi mwenyewe tu, naharibu pia lile jina la Lameck Airo hapa kwenye wilaya ya Rorya. Kwa hiyo vijana wanaelewa sana kwamba huyu kijana yupo hapa kuendelesha ile legacy ya Lameck Airo, na akiharibu yake inamaanisha ameharibu legacy ya Lameck Airo nzima. Kwa hiyo ndio maana tunakaa pamoja na wanajua kwamba huyu kijana hawezi kutuacha, na pia wanajua kwamba huyu kijana ana support kubwa, sio tu kutoka kwa Lameck Airo, lakini wale supporters wengine kutoka kwa Uchele ambaye sasa hivi ndio mwenyekiti.